Kabla hatujaanza kusoma ahadithi kama hizi ambazo zimefungamana na ahkamu kama hizi za janaiz, tutatanguliza mukaddima au utangulizi mfupi kulingana na hali ambayo yatupitia hivi sasa katika ulimwengu. Kwa hakika darasa zilikuwa zikiendelea msikitini na watu wengi walikuwa wakifaidika na durusi kama hizi kupitia kwenye mitandao, hasatan katika channel yetu kama hii ya Al-Ihsan Foundation, ikiwa ni yenye kupeperusha darasa mbalimbali za mashekhe zetu, mashekhe mbalimbali, mawadhi mbalimbali, mafunzo mbalimbali ya kidini katika kila nyanja za kimafunzo na za kidini. Ujumbe ambao tungetanguliza katika darsa letu la leo ni kwamba darasa litaendelea na linaendelea hivi katika vyombo kama hivi, japo haliwezi kuendelea msikitini kwa hali inayofahamika hivi sasa Kenya mzima, bali ulimwengu mzima takriban, misikiti na sehemu zingine za ibada ya waumini wengine na wafuasi wa dini zingine kusimamishwa kwa sababu ya kuepuka mkusanyiko au mikusanyiko mikubwa ambayo yaweza kusababisha hali kama hii ya kuambukizwa au kuambukiza virusi kama hivi au magonjwa kama haya au ugonjwa kama huu wa coronavirus kama inavyofahamika. Lakini nasaha yetu katika hali kama hii kwa wakati kama huu ni kwamba mtu asione kwamba labda misikiti imefungwa akawa ni mwenye kubabaika au akawa ni mwenye kukasirika au akawa ni mwenye kutoa maneno. Si wakati wa ikhtilaf kuhusu kufungwa misikiti na au kutofungwa. Ikhtilaf haitusaidii kwa sababu hali kama hii imekuwa ni kama ijma, ni kama makubaliano ya Waislamu wote takriban kwamba hali hii imetufikisha katika uamuzi wa kufungwa misikiti kwa muda. Sio kufungwa ibada, ni kufungwa sehemu za ibada. Lakini ibada hazifungwi kwa sababu hakuna namna ya mtu kutofanya ibada katika Uislamu. Kwa hivyo nasaha yetu ni kwamba tusiseme misikiti imefungwa basi shughuli zote za misikiti zifungwe. Hapana. Mtu asione kwamba sasa hakuna madarasa msikitini, hakuna madarasa tena kufuatilia kwenye vyombo au kwenye sehemu nyingine, hakuna tena swala, hakuna tena hizbu, hakuna tena mafunzo mbalimbali, hakuna tena kusoma Qur'ani. La, sheria imetukataza hali ikiwa imefikia namna hii ni kwamba mikusanyiko isiweko, lakini swala itabaki vile vile. Mtu anaweza akaswali jamaa nyumbani kwake, yeye na watu wake wa nyumbani. Usifungue msikiti mwingine ndani ya nyumba yako ukasababisha yale yale unaoyakimbia msikitini nje. Unaweza ukaswali na watu wako wa nyumbani, unaweza ukaswali na watoto wako na wake zako na jamaa zako ambao mnaweza mkaswali pamoja ndani ya nyumba, kwa wale wanaoishi pamoja ndani ya nyumba. Vile vile mara nyingi tumenasihiwa na tuendelea kunasihi kwamba misikiti yote isiwache kuadhini kwa vipindi vyote vya swala za swala ambazo twajua kwamba kuadhiniwa kwa swala ya faradhi, nyakati zote za swala za faradhi adhana itaendelea vile vile, isipokuwa ni kwamba adhana hiyo haitomaanisha watu watoke waende msikitini, bali ikiwa mtu ameingiza qaul ya as-salatu fi buyutikum au as-salatu fi rihalikum, pia itakuwa hakuna makosa, ni kitu ambacho kimewarid na kimekuja katika athar na katika hadith. Na ukiadhini adhana ya kawaida pia ni sawa, lakini watu wabaki pale pale walipo, waswali majumbani kwao. Kama ni wewe na watu wako wa nyumbani, uswali jamaa. Vile vile hizbu zile ambazo kwamba zilikuwa zikisomwa, bali inaweza kuwa ni fursa hivi sasa, pengine ulikuwa wewe hubahatiki kusoma hizbu na watu wako wa nyumbani, watoto wako, mamako, mzazi wako na watoto wako na wake zako mathalan, au na mke wako. Sasa iwe ni fursa ya mtu kuweza kujiwekea shughuli mbalimbali za kujenga imani, za kujenga utulivu ndani ya nyumba.
Kuwe kutasomwa hizbu ya Qur'ani baada alfajri, baada almaghrib, baada alisha, kulingana na nafasi. Vile vile masomo, watoto wote sasa hivi si mashule, si maskuli, si madrasa, watoto wote wako majumbani kwa sababu ya kuzuia hayo hayo ya mikusanyiko mingi ya wanafunzi na sehemu za ibada. Wanafunzi kama ilivyotangazwa kwenye vyombo vya habari kwamba Wizara ya Elimu imetoa nafasi kwamba masomo yataendelea katika TV, katika online, kwenye ma YouTube na kwenye ma social media mbalimbali, kwa sababu ya kuwafaidisha watoto na kuweza kuwasaidia katika masomo yao, wasikae majumbani wakawa ni wenye kusababisha maafa ama wakasababisha mengine, au wakawa ni wenye kutoka kwenda kwenye sehemu mbalimbali za kusababisha magonjwa au za kusababisha maambukizi. Kwa ajili hiyo, ikiwa masomo ya shule yamepangiwa nidhamu ya kuendelea kwenye ma TV na kwenye ma social media, sisi pia kama Waislamu tunayo nafasi. Mashekhe jazahumullahu khairan hawajarudi nyuma, wanaendelea kwa mawaidha mbalimbali, kwa nasaha mbalimbali, kwa mafunzo mbalimbali insha Allahu taala. Pia hivi sasa darasa ziweze kuwa na sura nyingine mpya, isiwe ni sura ya kuwalenga watu wazima peke yao katika social media na katika ma TV, bali sasa hivi iwe na pia sura ya kuwafunza na kuwalenga wanafunzi katika masomo yao ya kimadrasa. Walimu wanaweza wakajitengenezea group zao au kwenye social media, kwenye page zao, au kila madrasa ikabuni page yake na ikawa add wanafunzi wake, au ikatengeneza YouTube channel wakaweza kufungua classes zikawa zinaendelea, lakini kila mwanafunzi atakuwa yuko nyumbani kwao akifuatilia darasa vile alivyokuwa akisoma madrasa kwa mwalimu wake. Hii pia ni katika njia moja ya kuwaweka watoto katika hali ya utulivu na kuendelea na masomo yao. Vile vile nasaha mbalimbali zikitolewa na kusisitiza pia vile vile kufuata kanuni za kitabibu na kanuni za kiusalama na kanuni zilizotangazwa haswa na Wizara ya Afya na serikali kwa jumla. Haya yote ni kwa sababu ya kuchunga maslahi ya raia na kwa sababu ya kuchunga maslahi yetu sisi wanadamu, si dini fulani wala si dini nyingine, bali ni wa raia wa Kenya na raia wengine ambao watakaofaidika na maelekezo hayo na maamuzi hayo. Tusiwe washindani, tusiwe ni watu wa kukaidi amri ama kukiuka nidhamu kama hizo, kwa sababu ya maslahi yetu na kwa sababu ya maslahi ya ndugu zetu tunaoishi nao na jamaa zetu. Kwa ajili hiyo tufuate kanuni za kiafya, tufuate zile tunazoambiwa, wala si uoga. Mtu akikuona labda umevaa mask ama umeosha mikono ama umepaka hayo madawa ya kuua majams, asikutizame ama usimtizame mtu kwamba ni muoga, huyu amebabaika. La, si masala ya uoga, ni masala ya mtu kujikinga yeye na kuwakinga na wengine. Pengine mtu anaweza kuwa amevaa hizo mask ama vitu vingine, yeye mwenyewe ana shida hiyo ya uambukizaji, angalau atakuwa amekuhifadhi wewe, hajakuambukiza wewe. Kwa hiyo tusitizamane kwa mtizamo wa kuonekana labda mtu amebabaika ama labda mtu ni muoga ama labda mtu hamuogopi Mungu, hamtegemei Mungu. Si masala kwamba ni muoga, wala si masala kwamba hamtegemei Mungu, wala si kwamba anakimbia qadar ama anababaishwa. La, si masala ya kubabaika. Muislamu hatakiwi ababaike. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi anatuambia kwamba mtu ambaye atasikia kumetokea maradhi ya kuambukizwa na maradhi ya kuambukizana na akatulia nyumbani kwake kwa hali ya kusubiri na hali ya kutaka thawabu, basi huyu atakuwa anapata thawabu kama thawabu za yule shahidi alikufa shahidi, hata kama hujapatikana na maradhi, hata kama hujafa, hata kama hujawa mgonjwa, lakini kule kutulia kwako nyumbani kwa kusubiri, sio kwa kubabaika wala sio kwa uoga, kwa ajili ya kusubiri na kwa ajili ya kutaka thawabu ya subra, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuambia kwamba wewe utakuwa na ajr, utakuwa na malipo kama malipo ya mtu aliyekufa shahidi, hata kama hujafa, hata kama hujapatikana na maradhi hayo, hata kama hujaguswa na maambukizi hayo. Kwa ajili hiyo tutulie pale unapoambiwa kaa nyumbani uokoe nafsi yako na uwaokoe na wengine. Huwa si kwa sababu ya uoga, ndugu zangu, ni kwa sababu ya kujituliza na kwa sababu ya kutuliza hali. Ukiambiwa jitulize, ikiwa umejishuku katika hali ambayo una dalili za magonjwa haya na maambukizi haya, umeambiwa jifungie siku 14 kwa uchache. Hizi ni taalimat ambazo zimetolewa na ni maelekezo yametolewa kwa sababu ya maslahi yako wewe.
Usijizidishie wala usiwaambukize wengine. Kwa ajili hiyo, tafadhali tuwe wepesi wa kufuata maelekezo ili tusalimike na tuwasalimishe na wengine biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu akitujalia, baada ya siku chache Mwenyezi Mungu akituondoshea, na inshallah atatuondoshea magonjwa haya na maambukizi haya. Ramadhani ishaanza kugonga, insha Allahu taala. Ramadhani tuwe tumerudi katika sehemu zetu za kawaida za ibada, tumerudi msikitini, tumerudi kwenye hizbu, tumerudi kwenye tarawih, tumerudi kwenye kufuturisha, tumerudi katika kuwatembelea wasiojiweza na kuwasaidia. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala na tufuate kanuni hizi tulizowekewa kwa sababu ya kutoka katika hili janga kwa haraka biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu atufariji na awafariji Waislamu wote ulimwengu mzima na awafariji wanadamu wote walioko ulimwengu mzima kwa tofauti zao za kidini na tofauti zao za kimataifa. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi kama haya na maambukizi kama haya. Hayo ndo yale ambayo tumekusudia kuyatoa kama nasaha. Insha Allahu taala tusibabaike wala tusibabaishane, turudi katika hali ya utulivu, kazi ziendelee mpaka tutakapoambiwa na hizi kazi pia sasa zipunguzwe. Hayo itakuwa ni masala mengine ya kufuata nidhamu za kiafya na nidhamu za kiusalama.